Hawezi kutengeneza hata slide. Ukamwambia naomba unitengenezee ripoti inayoonyesha ukuaji ama ushukaji wa kitu fulani hivi katika taasisi, zile pictorial pictures pamoja na zile graph pamoja na PhD, hawezi kuziinsert kwenye ripoti yake, na huyo anajiita msomi. Tuna watu wana PhD ambao hata taa ya umeme nyumbani ikiungua hawezi hata. Na mimi ninawaombea nyinyi nafasi ya mliokuja hapa, Mungu awasaidie mtakapokuwa mkigraduate, mgraduate mkiwa na ujuzi na sio elimu.
Amina.
Namba mbili, mtakapokuwa mkifikia mwisho wa masomo yenu, ukienda pale University of Dar es Salaam, sauti ina muda kidogo sijaenda, lakini kulikuwa na hii kitu. Sometimes back kulikuwa kuna bango kubwa unaandikiwa pale unapofika tu nje ya chuo pale kwenye main entrance limeandikwa "Graduate with the A, not AIDS." I don't know if we have such kind of announcement here. Lakini ninawaombea mgraduate mtakapokuwa mkigraduate na A, sio AIDS. What do you mean? Namaanisha hiki ya kwamba mmekuja shule chuoni hapa, mtaanza maisha ya self reliance. Hautaisikia sauti ya baba ikikuamsha nenda ukasome. Hautasikia sauti ya mtu ikikwambia kesha. Hautasikia sauti ya mwalimu akikwambia jisomee. No, never. Maana ni uhuru binafsi. Na vijana wengi wanapofika vyuoni, wanapokutana na changamoto ya hivyo, hakuna mtu ambaye anawaamsha, anasimama kuwakumbusha, wanajisahau, wanaamua kula bata. Mwisho wa siku bata ni najisi, utapata tabu. Ombeni nyie first year mliokuja hapa, msichukuliwe na upepo wa vyuoni, mchukuliwe na upepo wa mbinguni. Haleluya! Mungu awasaidie kuishi mkimpendeza Mungu na wanadamu. Nilienda CBE pale nikandoa za muda wa masomo, alafu shule ikiisha wanaachana. Nataka niwaambie nyie vijana, don't try it at all. Don't try it at all. Wengine wanasema shake well before use. I'm saying do not test to shake because it's not for use completely. Na ndipo ninakubaliana na msemo wa wahenga wanaosema you cannot serve two masters for the same time. Wewe ni mwanachuo, muda huo huo unataka utumikie majukumu ya kuwa mke wa mtu chuoni. Kuna master mmoja akafeli. Sasa naona kuna wengine wananiangalia jicho la mbali, mbona wewe mke wako anasoma na mimi mke wako? Listen to be careful. Yule ni mke wangu, nilitoa mahali nikamuoa kanisani, ana baraka zote. Wewe hauna baraka. Don't test it at all. Usije ukajichanganya. Alafu mbaya zaidi siku hizi vyuoni, niliwaambia hapa nilipokuwa nakuja, wanavyuo wengi wanaogopa mimba kuliko ukimwi na magonjwa ya zinaa. Sasa kwenye hizo njia za kujitahidi kuogopa mimba na kukwepa mimba, finally unajikuta umefanya leo, baadaye you bear the consequence of what you have done. Mwishoni mara unashangaa umeolewa, mume wako halali, uzai. Kwa nini? Kwa sababu ulipokuwa kule chuo ulikuwa unatumbua maembe. Na nyewe ni watu wa kada ya afya, naomba niwape tahadhari. Kuna zile dawa zile ambazo ukizini, ila nyinyi hamzini, mnafanya uasherati, fornication. Ukifornicate unakimbia unameza dawa. Nilikuwa kwenye siku za hatari, unameza dawa ili usipate mimba, vile vidonge vile vya kuzuia mimba vile. Let me tell you something, zile dawa ukizinywa, I'm not a doctor, lakini huwa nasoma makala nyingi sana. Na by the way, mimi ni daktari nusu, maana mke wangu daktari, kwa mimi ni daktari. Zile dawa ukianza kuzinywa huwa sio za siku moja. Principle yake, sijui kama mshagundua hicho kitu. Unatakiwa ukianza Uendelee kunywa. Sasa madhara yake huko mbele, mara unakimbia hospitali, unatoka mabonge ya damu, mara siku na nini, madaktari wakusafishe. My friend, uwe mwaminifu muda wako wote utakaokuwa chuoni. Cha pili ambacho ni muhimu sana, sijui hapa lakini kwa vyuo vingine nilipopita ni muhimu sana. Kule mlikotoka nyinyi mliokuja wageni, matokeo yenu yalikuwa Baraza la Mitihani Tanzania ndio linatangaza. Uongo kweli? Darasa la 4 baraza la mitihani. Darasa la 7 baraza la mitihani. Form 4 baraza la mitihani. Form 6 baraza la mitihani. Listen to me carefully. Hapa Excellent College mtihani wa mwisho ndio baraza la mitihani, si ndio? Kila mwaka wana mtihani. Lakini zile continuous assessment ni lecturer ndiye ameshikilia. Sasa sio malecturer wote hapa, sijui hapa, ila vyuo vingine ni watu wa Mungu. Niliwahi kuona lecturer mmoja ikifika mwisho wa semester, mnakwenda sasa kufanya zile final exams, anawaita mmoja mmoja darasani, unaingia na kuonyesha marks zako ofisini. Umeona? Hizi hapa. Na kuongeza ngapi? Na hizo anazo kuongeza unazilipa. Rasika anakukamata ufeli, urudie mwaka. Udiscontinue, upate supplementary. Sasa enyi wadada mliokuja wapya, utakapokutana na hiyo changamoto, stand still. Do not be shocked. Kuna wengine watasema najua mgeni rasmi, wewe unaongea tu.